Ibrahim Traore na Sankara, wapambanaji wa kweli. Mkombozi wa taifa hilo Thomas Sankara aliwahi kusema kwamba Burkina Faso ni taifa la watu watulivu. Alilitambua kama ni taifa la watu wanaojitambua, lakini cha kushangaza Mfaransa ameyakalia mataifa ya Afrika Magharibi kwa miaka 150 na zaidi. Maana Mfaransa alianza kuyakalia mataifa ya Afrika Magharibi tangu mwaka 1882 mpaka mwaka 1960, kipindi Burkina Faso inapata uhuru bandia. Ina maana Mfaransa alikuwa ametawala taifa hilo kwa miaka zaidi ya 60. Mpaka mwaka 1983 Thomas Sankara alipoingia madarakani na kumfukuza Mfaransa, lakini alianza kuyakalia mataifa ya Afrika Magharibi tangu mwaka 1882 mpaka 1960. Lakini mwaka 1987 Mfaransa alimtumia Blaise Compaore na kumwondoa Sankara madarakani na kumuua kabisa. Hii ina maana kwamba Burkina Faso ikawa chini ya Mfaransa tena kuanzia mwaka 1987 mpaka mwaka 2022 Ibrahim Traore alipochukua madaraka na kumwondoa Mfaransa ndani ya taifa hilo. Captain Ibrahimu Traore ndiye kiongozi mdogo zaidi wa eneo hilo na mwanajeshi mkakamavu ambaye amekuwa akikosoa zaidi mikakati isiyofanikiwa ya mtangulizi wake dhidi ya Islamic State na wanamgambo wa Al-Qaeda. Captain Traore alimpindua Luteni Kanali Paul Henri Damiba tarehe 30 Septemba mwaka 2022, na hii ni baada ya kuona ni kibaraka wa Mfaransa ambaye ameshindwa kushughulikia usalama wa wananchi na kuwakumbatia washenzi wakati wenye nchi wanateseka na umaskini wa kutupwa na nchi inaliwa na watu wengine. Ikiwa ni mapinduzi ya pili ya kijeshi ya mwaka 2022 ambayo yanaweza kupunguza kasi ya mpito kuelekea utawala wa kiraia. Japo utawala wa kiraia umeonekana kufuga majizi na wahuni ndani ya serikali nyingi za Kiafrika. Traore mpaka mwaka 2024 ana miaka 36, japo aliingia madarakani akiwa na miaka 34. Alianza kazi yake ya kijeshi mwaka wa 2009 na amehudumu katika vikosi mbalimbali mashariki na kaskazini mwa Burkina Faso. Alikuwa miongoni mwa kundi la wanajeshi waliounga mkono mapinduzi ya Damiba ya Januari 24, 2022 dhidi ya rais aliyechaguliwa kidemokrasia Roch Marc Kabore. Maana mara nyingi viongozi wanaochaguliwa kidemokrasia wanakuwaga vibaraka wakubwa, ndio hawa wanaendekeza mpaka ushoga. Hata hivyo, miezi 8 baadaye migawanyiko iliibuka katika serikali kuu inayojulikana kama vuguvugu la Patriot for Preservation and Restoration. Mbinu mbalimbali zilitumiwa na utawala wa muda wa kijeshi wa Kanali Damiba, ikiwa ni pamoja na mageuzi kwa jeshi linalounga mkono jeshi la kujilinda, uteuzi wa magavana wa kijeshi katika maeneo yenye ghasia na kuongezeka kwa operesheni kaskazini na mashariki zimeshindwa kuzuia mashambulizi mabaya ya wanamgambo dhidi ya raia na usalama. Kulingana na wachambuzi wa data za migogoro ACLED Info, Burkina Faso ilichukua nafasi ya nchi jirani ya Mali kama kitovu cha ghasia za wanamgambo mwaka huo na kusababisha maandamano ya kumtaka Damiba ajiuzuru. Wakati mapinduzi ya kijeshi yalikuwa ya kushangaza, jeshi la Burkina Faso kwa muda mrefu limekuwa na hali ya kutoaminiana na kutoridhika tangu mapinduzi yaliyoshindwa ya 2015 ambayo yalisababisha kusambaratishwa kwa jeshi la wasomi. Maadili ya vikosi vya usalama yameathiriwa zaidi na mashambulizi ya mara kwa mara ya waasi na mazingira duni ya kazi, hasa katika maeneo ya mipakani yenye hali tete. Mara tu baada ya kunyakua madaraka kwa Kapteni Traore, vita vya maneno vilianza kati ya kikundi chake na kile cha Damiba na kuzua hofu ya mzozo mkali wa madaraka. Kujiuzulu kwa Damiba tarehe 2 Oktoba kulimweka Traore kuwa msimamizi wa jeshi lililogawanyika linalojitahidi kukabiliana na uasi wa kikatili ambao unaendelea kuyumbisha sehemu kubwa za Burkina Faso na Sahel pana, na Ibrahimu Traore ameapa kuutokomeza. Kama hiyo haitoshi, Kapteni Traore alizaliwa mwaka 1988 na alianza elimu yake huko Bondokuy, mji wa jimbo la magharibi la Mahun.
Kisha akahamia jiji la pili la nchi hiyo, Bobo Dioulasso, kwa ajili ya elimu yake ya shule ya upili. Akiwa katika shule ya upili, Traore alielezewa kuwa mwenye haya na siri, lakini mwenye akili nyingi sana. Chama cha Muslim Pupils and Students of Burkina kilisema pia alikuwa kijana mtulivu sana. Mnamo 2006 alijiunga na chuo kikuu cha Joseph Ki-Zerbo katika mji mkuu wa Ouagadougou, ambapo alihitimu kwa heshima ya juu, kisha akafunzwa katika chuo cha George Namoano katika mji wa kati wa Po. Traore alijiunga na jeshi mwaka wa 2009 na kupata cheo chake cha kwanza miaka miwili baadaye. Pia alichukua mafunzo ya upigaji risasi nchini Morocco, kisha alihamishiwa katika kikosi cha silaha huko Kaya katika mkoa wa Kati Kaskazini. Alipandishwa cheo hadi kuwa luteni mwaka 2014. Traore baadaye alihudumu katika ujumbe wa kulinda amani wa Umoja Mataifa nchini Mali unaojulikana kwa ufupi kwa lugha ya Kifaransa kuwa ni MINUSMA, na inasemekana alikuwa miongoni mwa walinda amani ambao walionyesha ushujaa kukabiliana na shambulio tata la wanamgambo katika mkoa wa Timbuktu kaskazini mwa Aprili 2018. Mfaransa amekuwa Afrika Magharibi kwa miaka zaidi ya 150. Mwisho wa siku ameishia kujitajirisha mwenyewe, huku akiacha wananchi wa Afrika Magharibi katika umaskini mkubwa. Mapinduzi ya Afrika huchangiwa pakubwa na mgawanyo usio sawa kati ya serikali iliyopo madarakani na wananchi. Taifa unakuta linaliwa na watu wachache. Afrika inaongozwa na vibaraka ambao hawajali tena umaskini tulionao. Mnamo 2019, Traore alishiriki kwenye operesheni ya kijeshi iliyopewa jina la Otapuanu mashariki mwa Burkina Faso, iliyosababisha utulivu kwa miezi 7 na ilikuwa na mafanikio makubwa katika maisha yake. Pia alihudumu katika kikosi cha Makoe kaskazini mwa mkoa wa Sahel na kushiriki kwenye operesheni kadhaa kaskazini. Mnamo 2020 alipandishwa cheo na kuwa kapteni. Tangu Machi, Traore amekuwa mkuu wa kikosi cha silaha kilichoko Kaya. Hata baada ya kuwa mtu mwenye mamlaka juu ya maisha ya watu, ameendelea kubaki na cheo hicho cha kapteni na alikataa kulipwa mshahara wa rais, analipwa mshahara ule ule wa kapteni. Huu ni mfano na maana halisi ya kuwa kiongozi. Njoo sasa kwa wapigaji huko Afrika Mashariki. Rais anajilipa zaidi ya milioni 200 kwa mwezi. Ibrahimu Traore alipoingia tu madarakani alisema ya kwamba makubaliano yetu kwa pamoja yamesalitiwa na kiongozi wetu kwa jina Luteni Kanali Paul Henri Damiba. Kuzorota kwa hali ya usalama, hali iliyotufanya kuchukua hatua, imetupiliwa mbali kutokana na hatua za kisiasa. Namnukuu Septemba 30, 2022 kupitia kituo cha habari cha serikali cha RTB TV. Hata mtata Putin hata kutaka pia kuongoza Urusi. Putin alichaguliwa. Putin alionekana kuwa anafaa kuivusha Urusi kutoka pale ilipokuwa. Hii Ibrahimu Traore hakutaka kuwa rais ama kiongozi wa Burkina Faso. Ibrahimu alichaguliwa na viongozi wa juu kabisa. Alichaguliwa na marafiki zake. Alichaguliwa na wazee wenye utulivu ya kwamba alionekana anafaa kuongoza Burkina Faso, na huyo ndio kiongozi bora, na huyo ndio kiongozi mwenye uthubutu, na huyo ndio kiongozi jasiri. Maana amechaguliwa na watu, yuko pale kuwapigania watu, yuko pale kuitetea na kulinda tunu na rasilimali za Burkina Faso. Anasema hakutaka na hakutamani kuwa kiongozi wa ile nchi, isipokuwa alichaguliwa. Huyo ndo Ibrahimu Traore. Namnukuu, sikuamua kuchukua madaraka, nilichaguliwa. Ni hali ambayo imekuwa ikitokota kwa wiki 3 sasa. Nilikaa kwa takriban wiki moja mjini Ouagadougou nikijadiliana naye, lakini hakuna lililojiri, na raia wanaona mkono anaochukua kisiasa. Tulipendekeza suluhu chungu nzima na nikaelewa mwishoni tunacheza siasa badala ya kile kilichotuleta. Mwisho kumnukuu maneno hayo aliyozungumza Oktoba 2, 2022 katika idhaa ya Voice of America ya Ufaransa.
Najua kwamba Ufaransa haiwezi kuingilia moja kwa moja masuala yetu ya ndani. Iwapo tuna washirika wengine wanaoweza kutuunga mkono kama Urusi, Wamarekani ni washirika wetu, lakini pia tunaweza kushirikiana na Urusi. Hivyo basi sio kuhusu Ufaransa au tatizo la Urusi na Wagner. Mwisho wa kumnukuu. Anaendelea kusema, najua mimi nina umri mdogo sana zaidi ya wengi wenu hapa. Hatukutaka kilichotokea, lakini hatukuwa na chaguo kwa siku chache zilizopita. Tumeusumbua usingizi wenu, tumesumbua usingizi wa wakazi wa Ouagadougou kwa milio ya risasi. Hatukutaka hilo lifanyike, lakini haya ndiyo maisha kwenye kipindi cha miezi mitatu ijayo. Lazima tufanye kile ambacho kilipaswa kufanywa kwenye kipindi cha miezi 8 iliyopita. Kila kitu ni dharura. Hapo alizungumza Oktoba 2, 2022 na maafisa wa wizara mbalimbali. Vyombo vya habari vya magharibi vinamuita dikteta, lakini ni kipenzi cha Waafrika wote, tumaini kwa vijana wa Afrika. Wazungu walipora Burkina Faso kwa miaka mingi, sasa amesimamisha jambo hilo. Anaweza kuwa katika sare, lakini ana moyo wa demokrasia. Anahimiza sauti zinazopingana, anahimiza mjadala. Yeye ni mtu wa watu, rafiki mkubwa wa Vladimir Putin. Maana Urusi amepeleka wanajeshi zaidi ya 300 ikiwemo na Wagner wapo ndani ya Burkina Faso kuhakikisha ulinzi wa nchi hiyo ambayo imejaa waasi na makundi ya kigaidi. Vladimir Putin anamsaidia Ibrahimu Traore kwenye usalama, maana tangu aingie madarakani Ibrahimu Traore amefanyiwa majaribio ya kupinduliwa mara 13 na yote yamefeli. Kwenye kilimo anafanya vizuri, kwenye viwanda anafanya vyema, kwenye utawala wananchi wamemwongezea miaka 5. Ibrahimu Traore ni mkombozi wa kweli. Anapambana na wasaliti, anapambana na Ufaransa, anapambana na mafisadi, anapambana na umaskini wa nchi hiyo ambayo ilichezewa na wahuni na matapeli wa magharibi. Anapambana kama alivyofanya wa awamu ya 5 wa Tanzania. Kwa muda mchache amekuza kilimo, analeta ukombozi wa kiutamaduni na ukombozi wa kiutu ndani ya Burkina Faso. Anajenga miundombinu na vinu vya nyuklia ili kutatua changamoto za umeme ndani ya taifa hilo. Anaushangaza ulimwengu. Hakika Thomas Sankara amezaliwa ndani yake. Polepole anaondoa mawazo ya utumwa ya wananchi wake na kuingiza falsafa ya kujitegemea na uvumilivu. Ninapomsema Ibrahimu Traore, nimemkumbuka hayati John Pombe Magufuli. Bado namlilia, Mungu atupe mtu kama Magufuli. Bora kuwa na kiongozi wa ndani wa Kiafrika aliyevaa sare za kijeshi kuliko kuwa na wavaa suti matapeli na wauni wakubwa wanaoota vitambi tu, huku wananchi wanahangaika na kuteseka na kuishi kama watumwa ndani ya taifa lao wenyewe. Kinachoendelea Kongo ni masikitiko makubwa. Ibrahimu Traore anavalia nguo za kijeshi, ambaye analinda maliasili tajiri kuliko kuwa na kibaraka wa kizungu aliyevalia vipande vya suti kutoka Italia, anayewatajirisha wakoloni mamboleo. Yeye ni kiongozi wa Afrika mwenye maono ambaye anatazamiwa kubadilisha sio tu utajiri wa Burkina Faso bali Afrika nzima. Mungu amemsimamia Traore, japo wanamuinda kwa nguvu zote, wanataka kumuua. Nahodha Ibrahimu Traore ni kiongozi mwadilifu na anayejiheshimu wa nchi ya watu. Ametoa wito kwa viongozi ambao ni matajiri watachunguzwa, watueleze wamepata wapi mali zao. Amezungumza hayo Mei 2024. Chini ya uongozi wake, Burkina Faso hatimaye imesimama dhidi ya mamlaka ya ukoloni mamboleo na imewafurusha waangalizi wa kijeshi wa kigeni kutoka jeshi la Burkina Faso. Fukuza Mfaransa, futa na lugha ya Kifaransa, funga makampuni ya migodi na taasisi zote ambazo zilikuwa chini ya Ufaransa, kamata vibaraka, na amefungua gereza maalum kwa makamanda ambao sio waaminifu. Waangalizi wa kijeshi wa kigeni walisema kuwa wenyeji hawataweza kuendesha jeshi. Kapteni Traore alisema, hakuna cha kufanya, asante kwa huduma yenu, tafadhali nenda. Sasa wanajeshi wa Burkina Faso wanajivunia kila kitu kipo chini yao kwa 100%. Ibrahimu Traore hafanani na vibaraka wengine barani Afrika. Mapinduzi ya kipekee alimpandisha kuwaongoza watu wake.
Haya yalikuwa mapinduzi ya kidemokrasia, kwani Burkinabe wote walimuunga mkono. Mara tu alipochukua madaraka 2022, alizindua hatua mbalimbali za ustawi, kupunguzwa kwa ushuru, kulisha maskini. Anajaribu kuzalisha ajira kwa vijana. Anakuza uwezeshaji wa kijinsia kwa kutoa nafasi kwa wanawake katika utawala. Wanawake wengi sasa wamevunja dari ya kioo. Amewahimiza wananchi wote kuzungumza kwa uhuru. Uhuru wa vyombo vya habari umerejeshwa. Ana hadhi ya kipekee kama mwanademokrasia wa kijeshi ambaye yuko madarakani kutokana na mamlaka ya Burkinabe yote. Burkina Faso iko chini ya vikwazo vya Ulaya, lakini nchi imesimama kwa urefu chini ya nahodha. Anataka kuleta uzalishaji wa umeme. Anataka kuleta uzalishaji wa umeme wa nyuklia, mbinu bora za kilimo kwa kutumia itifaki za kisasa za mifugo ili kuwawezesha mmiliki wa wanyama pembezoni na kuboresha miundombinu ya elimu na afya Burkina Faso. Kapteni mkuu bado anavaa combat za kijeshi kwenye mikutano ya kimataifa, wakati viongozi wengine wa Kiafrika wanavaa suti ambazo zinaweza kulisha familia kwa mwaka mzima. Amekataa kuchukua malipo ya rais na anaendelea na mshahara mdogo wa kapteni. Amezindua mpango wa kupambana na ufisadi na kutangaza kwamba sitaruhusu mafisadi kumeza Burkina Faso. Haishi maisha ya anasa kama madikteta wengine, lakini anakula kama mtu wa kawaida, analala kwenye kitanda cha kawaida na anakataa marupurupu yote ya rais. Anasema, mimi ni mtumishi wa Burkinabe yote. IMF ilipotoa mkopo, kapteni alisema hakuna cha kufanya, asante sana. Kwa nini? Kutokana na kiburi cha Kiafrika, mkopo wa IMF unakuja na masharti. Burkina Faso, tofauti na Pakistan, ilitaka IMF kukaa pembeni. Burkina Faso ilikuwa na akiba kubwa ya dhahabu, ila ilikuwa na wakoloni uchwara. Sasa anafungua kiwanda cha kusafisha dhahabu ili Burkina Faso iweze kuuza nje dhahabu iliyotajirishwa. Ameapa kukomesha ugaidi. Akiwa askari kijana alionyesha ushujaa mkubwa katika kupambana na ugaidi kama mlinzi wa amani. Akawa hadithi na askari wake anaishi, akawa hadithi na askari wake. Anaishi maisha rahisi sana, wananchi wanampenda. Mei 2024, kwa uchapaji kazi na uzalendo wake, wananchi walimpa miaka mingine mitano ya kuipeleka nchi kwenye kilele cha ustawi sahihi. Atakuwa madarakani mpaka 2030. Siku moja ataunganisha Afrika. Maandamano hadharani mitaani, kupeperusha bendera. Kwa kawaida kunapokuwa na maandamano katika nchi inayotawaliwa na jeshi, huwa ni kuondoa wanajeshi kutokana na hisia za kidemokrasia. Lakini kwa mara ya kwanza katika historia ya dunia, Burkinabe walikuwa wakiandamana ili kutoa nyongeza nyingine kwa kapteni wao. Hii haijawahi kuonekana na ulimwengu. Hii inakwenda kuthibitisha jinsi kapteni anavyopendwa na watu. Ameonyesha huruma, maono na uaminifu, na umma unajua hilo. Wanataka utulivu uendelee. Walijitokeza mitaani kuunga mkono udikteta wa kijeshi kama vyombo vya habari vya magharibi vinavyosema. Vyombo vya habari vimeshangazwa na usaidizi huu maarufu. Yeye ni mdogo. Natumai kwamba hatayumbishwa. Natumai daima anaendelea kuaminiwa na watu wake. Natumai atawaweka wasaidizi wake kwenye kuangalia haki za binadamu. Natumai yuko sawa kwa sehemu zote za jamii. Natumai anaishi muda mrefu na kuwatumikia watu wake. Natumai hatapoteza mwelekeo wa malengo yake kama ilivyotajwa. Mambo makubwa ya Ibrahimu Traore: kukomesha mawazo ya utumwa ya wasomi, kukomesha utumwa wa kiuchumi, kumaliza ugaidi Burkina Faso, kuzalisha ajira kwa wananchi, fanya kazi kwa umoja wa Afrika nzima, kuondoa umaskini na maisha duni, ushiriki wa watu katika sekta ya umma, uwezeshaji wa wanawake, kufungua shule na vyuo vikuu, kuhimiza demokrasia ya ndani, kujenga vinu vya nyuklia, kuboresha kilimo na viwanda, kupunguza utegemezi kutoka nje, kupambana na rushwa na ufisadi, kuwapunguzia kodi wananchi, kujenga jeshi la viwango, kusimamia vyema rasilimali za nchi, kulinda utamaduni wa nchi, ukombozi wa kifikra, kuhimiza kujitegemea na kujisimamia zaidi, pamoja Na kuhimiza kujitegemea na kujisimamia zaidi. Wako mjoli wa mambo, Richard Shio, RS Rich Voice, na imeandaliwa na mjuli wako wa mambo Mpokibuya Kaminda Mwandagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Shukrani kwa Babu wa Kivita na Historia ya Dunia.